Habari yako?
Labda nikuulize wewe habari ulizotoka huko kwa huyo mke mdogo. Mwanaume unarana wewe. Unajua unalana?
Ushaanza matatizo. Nimechoka, hebu nipishe.
Hivi una matatizo gani wewe?
Wewe ndio mwenye shida.
Ulitaka nifanye nini ili unielewe?
Okay, una jipya. Hakuna mambo ya hauna kitu cha jipya chochote cha kunifurahisha mimi.
Si uondoke kwa mkeo, si uende. Kisa tu babako alipo kasafiri.
Bwana mama, kwenda nyumba ya kwako, nyumba sikati baba.
Wewe
Niache, naondoka ndio naondoka. Naondoka, sirudi tena, naondoka.
Wewe abiria umepeleka wapi yule?
Ah, nimeruka naye Kariakoo.
Au sio? Mitaa yako ile. Nakujua ile mitaa yako mwanangu.
Buguruni Kariakoo eh. Nampeleka Kariakoo.
Nakubali mwanangu.
Vipi shemu?
Fresh shemu, habari yako?
Safi, niambie.
Fresh, namshukuru Mungu. Vipi tena shemu, mbona sielewi?
Samani, rafiki yako nimemkuta?
Ah! Sasa hivi umepishana naye shemu. Yaani ametoka sasa hivi na abiria hapa. Vipi?
Samani shemu wangu.
Yeah.
Yaani ndugu yako toka ondoke asubuhi hajaniachia hata mia. Yaani hivi ninavyokuambia sina chochote nilichoweka mdomoni.
Ah. Yaani shemu mimi nishamuelekeza sana yule. Lakini usijali shemu. Sasa kuwa hii apate chochote kitu.
Nashukuru shemu wangu. Mungu akubariki.
Sawa shemu. Usijali shemu.
Aya, asante.
Sawa, karibu.
Aya.
Haya.
Wa, mbona ananyanyaswa sana yule?
Wewe mwenyewe unamjua ndugu yako mwanangu. Mtoto mzuri kama yule pale anamzurisha kwenye jua kali kama vile toka asubuhi hajaweka chochote tumboni. Umeona mwanangu?
Inaonekana malaya mwanangu. Muelekeze mwanao akija.
Yaani yule akija hapa tumweke kikao, tumwambie anatudhalilisha sisi bodaboda. Ah.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh mwanangu, kama kawa.
Kama kaa. Wa mwanangu, mimi kuna dalali namuuliza bigibigi hivi, nimeambia akija mitaa hii nampata.
Ah, huyo sheshe huyo. Huyo big sheshe huyo.
Nampataje sasa?
Huyo unampata huyo mwanangu. Yaani kama maji muhimu.
Au sio?
Muda si mrefu sasa hivi anatimba hapa.
Baridi.
Hii ndo maskani yake hii.
Poa poa.
Eh, wewe usiwaze utampata.
Mimi nilikuwa natafuta mwanangu, mimi na shida ya chumba rafiki yangu.
Vitu vidogo ndugu yangu, unaweza shombo feli. Mtaa wote wananijua mimi dada nani. Hawajakwambia.
Ndio hivyo washikaji wakaniambia nikusubirie pale.
Wataka chumba cha shilingi ngapi?
Mimi hata cha 30 mwanangu, baba mazingira yenyewe si unajua haya.
30. Okay, kuna mama pale juu, chumba kimenyooka, chumba kina maji mpaka ndani.
Au sio?
Na nilivyo chooni kule nafungwa na vioo. Chumba kimenyooka cha kibabe, hem twende kwanza.
Wenzetu basi mwanangu nikachukua. Baridi.
Sasa hizi. Safi, nataka chips kavu. Shilingi ngapi? Niwekee. Nakula hapa hapa. Niwekee kila kitu. Ah.
Kaniumiza vipi tena unaniliza? Heshima tadhima likupa, ila bado kwako likuwa katima. Kujali wangu mtima, ukaniona mitaira, ukaniachana ukaenda zako kwa jila. Sa vipi ningeweza pinga wakati mimi sina tandinga, wenye nazo alinishinda, nikabaki najimaliza na wangu moyo ukaumiza. Kisa nini unanitatiza? Mabebi basi sikiliza, mi kwako ndo najituliza kama mtoto unanitunza.
Mdogo.
Jamani, lazima tuongee.
Chumba umepata.
Mama!
Hapa kueleweki. Nataka chumba akija aone kweli nimepanga.
Subiri sasa hapo. Mama! We mama!
Be.
Njoo kwanza. Ah, hivi la hela hii. Mambo shakuwa mambo.
Nyumbani ndugu yangu ndio hii.
Ah, jamani uko kwema?
Kwema.
Shadia vipi? Una enjoy?
Yaani kabisa.
Maisha poa? Nyumba ina full gypsum, ina simbodi, ina tiles, choo cha swimming.
Dalali wangu ninavyokuelewa tena. Hadi nisikia kelele zako.
Udugu wangu
Mama vipi?
Safi kwema.
Habari yako?
Safi.
Bwana asa mama, mimi nimemleta kijana wangu huyu. Maana kahangaika hangaika kote kusuka kutadaliana, nikamwambia hapana, kuna mtu ndo kamuelekeza kwangu, dalali Big Sheshe, nikamwambia umefika mdogo wangu. Vyumba vipo, ndo nikakukumbuka mama. Hivi kile chumba kipo kweli?
Yaani kile chumba kipo. Lakini sasa, yaani pamepishana na dalali sekunde tu hapa kaja na mpangaji. Hivyo ameenda hapo kwa wakala kwenda kutoa hela ili wametoa pesa hajarudi.
Ah, mama huyu achana naye, kaenda kutuma. Mimi ninavyoongea na wewe hela ipo mkononi hapa.
Ah?
Ah, bosi wangu hana dogo. Chumba umepata mdogo wangu. Hapa mama cha kufuata tukaangalie, tukie, nikupe kesho yako tumalizane kabisa.
Imeisha.
Ah, twende.
Jua chumba.
Karibu, chumba ndio hiki.
Mama ungekuja naye.
Ah, hamna shida. Nafikiri atakupenda.
Ah, ungeingia basi tuangalie chumba hapo.
Hamna shida, sina shaka yoyote. Dalali mimi nakuaminia.
Yaani
Ah, tangulia basi mama.
Ah.
kila siku anapata watu.
Ah.
Ananipa hatari. Anakuwa katukunyema.
Kila siku anapata watu wafu.
Tungemalizana kabisa. Afu mimi nitaongea na mama.
Sasa mama hapa kama ulivyonielekeza kwa mwezi.
30,000 tu.
30 tu.
Haya, choo kipo wapi?
Miezi mitatu 90,000.
Choo kile kule kina nili mlango wa kurudisha au uone?
Ah. Basi sasa mimi naona nilipie. Hii nikitoka mimi niwe nimetoka, nikachukue na vitu nilete.
Haina shida. Mama nitakujengea hapo.
Yaani ndio nawapenda wapangaji wa hivi.
Haina.
Sio kusema naenda afu arudi. Hivi haya ndio mambo yangu haya.
Hii hapa.
Mimi nitamalizana naye, tushaongea.
Mtamalizana?
Hatunamalizana hapa hapa dalali wangu.
Hapa hapa.
Na hii hapa.
Na baba angepata kama nyinyi sita tu.
Sasa kwanza shika hii, hapo nyingine mimi na wewe tutawasiliana. Maana hapa shashinda.
Basi sawa kaka. Mimi ngoja niwahi maana hapa nilipo nasubiriwa.
Haina shida.
Mimi ndo mtaani wa shida hapa.
Mama, haya asante, nitakuja
Oh. Haya, dua
Mama
baadaye.
njema.
baadaye.
Ukipata mpangaji mwingine mzuri kama wewe atakuja na hela keshi njoo naye.
Wote wote mimi ndo dalali wa mtaa.
Hamna shida.
Nawe.
Haki ya Mungu. Mambo yangu burudani.
Wanasema kwamba mwanaume akioa wanawake wawili ni changamoto. Lakini kwangu imekuwa sio changamoto. Tangu nikuoe wewe, yani nafarijika kweli kweli, yani Mama Mpemba.
Wewe. Ya kweli hayo.
Kweli sasa nikupe kodi sasa. Hii siri yako sasa.
Sawa sawa.
Yaani unajua kule nilikuwa nanyanyasika sana. Nilipoanza kumuoa yule mwanamke, yani hata maji najipelekea mwenyewe. Mnaona vizuri. Yaani sijawahi kupata furaha hata siku moja. Yaani kila kitu kimekuwa ni changamoto kwangu. Lakini toka nimeanza kuwa na wewe, we mtoto unajua we fundi. Yaani ukimuona mwanamume anaongeza siku 2, siku 3 kwa mke mdogo, aisi wewe Mama Mpemba unajua. We fundi.
Wacha. Eh?
We mtoto una hatari.
Asante.
Siamini macho yangu ujue.
We.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hiyo kunishangaa sana, isije ikawa changamoto. Acha leo mimi niende.
Sawa, hamna shida. Lakini nina huzuni sana.
Kwa nini?
Nishazoea kuwa na wewe muda wote.
Sasa nikwambie kitu. Mimi naenda kule. Namaliza hizo siku 3. Wewe huku niandalie vimaji. Yaani mimi kule siogi. Yaani nachukua nguo yangu pap na kuja huku. Kuja huku niandalie vimaji maji vyako vile viweke mdalasini sijui nini. Mimi nakuja kuoga huku.
Basi asante mume wangu. Nakupenda sana.
Basi acha tuondoke kwa sababu nimekaa siku nyingi. Sawa?
Nakupenda sana.
Acha kunipenda. Wewe utaniua mtoto.
Leo umependeza.
Wewe unipendezesha mke wangu.
Umependeza sana.
Yaani wewe mwenyewe ataenda kushangaa Moroko hivi. Mambo yako hayo.
Jegele jegele. Ah! Jegele laini. Ah, kama ini. Hatari! Ah, naona mmependeza. Eh? Bwana mweupe, bibi mweupe, mnang'anyie tu. Jegele hivi hapa.
Mtu mwenye kwanza anaondoka. Anaondoka huyo.
Ina maana halali?
Ah, huyo halali.
Sasa si akuchukulie wewe. Eh?
Basi sawa.
Mampemba nini bwana?
Mchangamfu sana.
Mambo hayo.
Basi utafanya hivyo. Mchangamfu sana huyu jamaa. Bwana poa.
Haya baba bwana. Ah, hatari.
Ah, poa.
Udevu huo. Ah, udevu unang'aa. Ah, akina mama za saizi jamani.
Sawa.
Shikamoni. Naona mmetulia hapa. Ah, wanenu wanapendeza. Wanapendeza. Ah, Mampemba wewe. Unampa nini kijana? Maki kaloya tuli.
Nipe nini jamani? Sio shida zangu mjini.
Aya, mambo hayo.
Napendwa mpaka yani nasikia raha.
Mama Mpemba.
Sijui unaelewa.
Wewe. Ah, nipe hiyo.
Sasa shika hii 2000. 500 ya ubuyu, hiyo nyingine nigee njegere ya ubuyu kama kawaida yako.
Kwa hiyo 500 ya ubuyu wa mtaa. Kama kawaida yangu. Nyenze mdudu.
Una baya mjini. Alafu hiyo naomba njegere.
1500 imeisha. Lete ungo. Basi ungeongeza hiyo buku naye.
Ah, hiyo inatosha tu. Sijali.
Wewe naye.
Subiri.
Lete basi huo ungo.
Ah, sawa.
Aisee. Yaani kuoa wake wawili yani hatari. Kalowea tu. Toka. Mampemba.
Ndio mie mwingine sio wewe.
Unang'aa tu.
Ah, sio shida zangu.
Hata mama zako nakuona. Hana baya huyu.
Usinipunje tena jamani.
Mie tena na wewe. Mampemba wewe. Mimi na wewe hatuna baya. Hatuna baya. Hata jegele zenyewe. Na huyu sasa. Mjomba. Naona upo na mjomba.
Niko na mjomba.
Mapema baadaye kwa jirani.
Ah, nipe wa ubuyu.
Sasa hilo usinitangaze tena.
Utaja wapi rafiki yangu? Nipe wa ubuyu, maisha yaendelee.
Kina mama wanasikia?
Hata wasikie. Wako busy na kazi zao wenyewe kule.
Bwana.
Mke mwenzio Minao, mke mkubwa, nimemkuta pale kavimba, uso umemvimba kama paka kapigwa rungu.
Hajasema na mpaka aseme. Sio shida zangu.
Umempa nini mtoto huyo?
Nimpe nini? Nakwambia ni mahaba tu mjini hapa.
Yaani analalamika kule kakaa sijui siku mbili, si siku mbili zote yuko huko.
Siku mbili?
Eh?
Siku nne, siku mbili.
We.
Na hivyo hapo ninavyokuambia nimemruhusu mimi. Nimemwambia wewe nenda tu kwanza. Na yeye akapata hata siku moja. Yaani siku moja tu nimemwambia arudi zake yale.
Mambo hayo. Wewe.
Yaani mpaka kieleweke.
Utashangaa hapa tena. Ameenda huko jioni huyu hapa huko.
Ah, shida zangu mjini.
Udevu ana matata ule.
Ah, bye.
Mampemba.
Ndio
Haya, mimi ngoja kwanza nielekee zangu kwa mambo yangu.
Haya, wewe nenda.
Mampemba. Mimi ngoja niende.
Haya, basi nenda bwana.
Ngoja niende na biashara yangu bwana.
Haya, wewe endelea. Mungu akipenda.
Naona upo na mjomba hapa.
Niko na mjomba hapa.
Haya.
Haya,
Wewe njegere, akina mama. Mimi naenda zangu tena. Haya, njegere. Njegere. Njegere laini. Kwa bwana nani? Njegere.
Baba mdogo.
Jambo.
Sijambo.
Habari yako?
Labda nikuulize wewe habari ulizotoka huko kwa huyo mke mdogo. Mwanaume unarana wewe. Unajua unarana?
Ushaanza matatizo. Nimechoka, hebu nipishe.
Hivi una matatizo gani wewe?
Wewe ndio mwenye shida.
Ulitaka nifanye nini ili unielewe?
Okay, una jipya. Hakuna mambo ya hauna kitu cha jipya chochote cha kunifurahisha mimi.
Si uende kwa mkeo, si uende. Wewe mwanamume wa aina gani usielewa maana ya mapenzi na thamani ya mapenzi? Nenda kwa wewe mke mdogo leo mtafuta.
Unadhani nashindwa?
Ujute baadaye.
Unadhani nashindwa? Ndio maana nimekuolea mke wa pili kwa sababu naona hakuna unachonifurahisha mimi.
Okay, nenda, nenda, nenda. Makubwa.
Njegere! Niende huku, niende huku. Ngoja niende huku.
Tina, nikwambie mara ngapi nakupenda jamani? Kwa nini hutaki kunionea huruma?
Hivi wewe nikuonea huruma kwa kipi? Nimekuomba 10,000 tu hii wiki umeshindwa kunipa. Alafu nikuonea huruma? Ha? Yaani wanataka watoto wazuri alafu hela huna. Tafuta hela kijana.
Lakini Tina, mimi mwanaume, huwezi jua kesho yake itakuwaje. Eh? Mimi ninachokijua nakupenda. Nionee huruma.
Usiniguse.
Njegere! Njegere! Kijana. Endelea kupiga magoti. Mambo hayo. Mtoto wa kiume unapiga magoti? Endelea kupiga magoti. Endelea. Endelea kulia. Endelea kupiga magoti. Piga mtoto wa kiume. Sio unapiga magoti? Hawa mtoto umempa nini huyu?
Wewe si uende leo?
Mimi naenda. Ila endelea. Njegere! Njegere!
Yote mataka wewe. Hapa ndo mtaani kwetu. Akiona maneno yule, akiona tupokaa hapo, ashazagaa kote.
Njegere! Jamani. Dunia hii.
Jamani wadogo zangu, unaonaje maisha yalivyokuwa magumu? Hapa penyewe tunadaiwa kodi. Tutafanyaje haya maisha?
Mimi mwenzangu ndio msiniguse kabisa. Sasa hivi nimechunda hatari.
Mimi mwenyewe hata sielewi hapa nina kazi ya kutuma SMS mpaka dakika hii sijatumiwa hata hela.
Si hata wewe unaye Brown ndio unaweza kukuzingatia.
Afu kiangalia mwanzo anakupenda. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Baba watu kutwa na bodaboda wake anakutafutia hela, alafu sasa hivi unasema sijui nini. Baba watu anakupenda.
Odi ndugu zangu, odi humu ndani.
Odi ya dada.
Karibu.
Odi mpaka ndani.
Karibu.
Odi jamani.
Karibu.
Habari za saizi?
Salama za kwako.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Jamani, mimi nina shida wanangu, wadogo zangu, naombeni mnistiri. Nataka ubinti awe na wewe hapa nyumbani. Usiku ndo atakuja hapa, maana mimi pale nyumbani babake amerudi. Nashindwa nilale nale vipi pale. Na chumba chenyewe ni kimoja tu. Kwa hiyo naomba mnistiri.
Sema wewe damu kubwa.